Mbeya Kwanza ni jina, lakini hii timu ni ya kwao. Ingekuwa na uwezo kuita jina lingine, lakini tumeleta timu hapa ni kwa ajili yao ili waweze kupata burudani. Wamekuwa muda wote wakiangalia mpira kwenye TV, na sio wote wana TV au sio wote wana uwezo wa kupata muda kuangalia, lakini sasa tumeamua tuwaletee timu hapa hapa. Mechi nyingi sana wamezikosa kutokana na kutokuwa na timu ya Premier, lakini sasa tumewaletea. Nadhani hii nafasi wanatakiwa waitumie kwa nguvu zaidi.
Mapema hii leo Mbeya Kwanza walitangaza kutumia uwanja wa Majimaji kama uwanja wao wa nyumbani.
Wananchi wa Songea na vitongoji vya jirani kwa ujumla, kwa nafasi kubwa au kwa upande mkubwa tunajivunia sisi kuwepo ndani ya mkoa wa Songea. Tangia tumefika mahali hapa tumeona hali, morali ya kila mmoja, wametukaribisha kwa furaha kubwa, na kila mtu ndani ya mkoa huu nadhani ilikuwa ni tamanio kuona kupata timu ambayo itatumia uwanja wa Songea. Na sisi tulivyoita maombi kwa chama cha soka, walitupa ushirikiano mkubwa sana, walitupa ahadi kubwa sana kwamba lolote lile ambalo sisi tutahitaji kulifanya ndani ya uwanja huu tutafanikiwa. Nashukuru sana mwenyekiti. Turudi kwa upande mwingine ambao ni upande wa timu. Sisi kama sisi tumekuja hapa kwa nia moja, kikubwa ni kutafuta ushindi, kuwapa watu burudani na kuendeleza yale ambayo tunafanya kwenye ligi. Sio kwamba tulikotoka tulikuwa tupate ushirikiano, hapana. Ni changamoto tu za mpira sehemu yote ile. Lakini uzuri mpira, kila mtu ana uhuru wa kufanya kile ambacho anakifanya. Hata mashabiki wana uhuru wa kushangilia ile timu ambayo anaipenda kushangilia. So sisi kuja Ruvuma sio kwamba tumewakimbia wapenzi wa Mbeya, hapana. Hata wakati tuko Mbeya tunacheza, mashabiki wa Ruvuma kwa kiasi kikubwa walikuwa ni wengi sana, watupa support, wakitupigia simu tukifanya vibaya, walikuwa ni watu wa ku encourage. So nadhani hii nafasi ambayo tumewaletea nafasi kubwa sana.
Mimi ni nyumbani, nimehudumu hapa nikiona timu ya Mlale, kwa hiyo najisikia niko nyumbani, nimerudi nyumbani. Na mimi sina maneno mengi ya kusema zaidi ya kushukuru uongozi wa chama cha mpira cha mkoa kwa kukubali ombi letu na kuwashukuru pia wanaruvuma wote kwa kuridhia timu hii kuja kutumia uwanja huu kama nyumbani. Sisi kama Mbeya Kwanza tuliona tuje Ruvuma kwa sababu ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano, lakini bado iko kwenye ukanda wetu wa nyanda za juu kusini, lakini pia wana pichi ambayo ni bora zaidi. Ukitizama nyumbani tulikotoka, tuna timu nyingi kwenye uwanja mmoja, kwa hiyo unapata shida sana kuchezewa. Kwa hiyo tukaona ni bora sisi tuwe na sehemu nyingine ambayo tutakuwa tumepata pichi bora, lakini pia tunaweza kupata sapoti nyingine kutoka kwa wadau mbalimbali. Timu yetu ni changa, inahitaji watu wa kuisapoti. Kwa hiyo tumeona vizuri tukiwa huku ambako mimi na wenzangu tulijadili, tukaona watu wana passion, wanapenda mpira, tuje tufanye makao hapa.
Nipende kuwathibitishia Mbeya Kwanza, lakini hata Wanaruvuma. Hawa Mbeya Kwanza sasa sisi tunawahesabu ni wanetu na hapa ndio nyumbani. Tutawapa kila aina ya sapoti inayowezekana kama ambavyo tunafanya kwenye timu zingine, na juhudi mmekuwa mkiziona za makusudi, tunalishukuru hilo. Kwa hiyo tuhakikishie tu kwamba hakutokuwa na changamoto kutoka upande wa FA, bali itakuwa kipaumbele katika kuhakikisha pia wenyeji wetu wanapata sapoti ya kutosha, na nadhani kwenye hilo tutaona mfano siku ya Jumamosi.
Kanda hii ina mikoa ya Ruvuma, Njombe, Iringa, Songwe na Mbeya yenyewe ambako inatoka Mbeya Kwanza. Binafsi nawapongeza kwa sababu ya usimamizi wangu wa kanda kwamba wameweka ukanda zaidi. Leo wangeweza kusema hii mechi wakachezee Morogoro au wakaichezee Mtwara, lakini wao wameangalia ukanda zaidi. Kwa hiyo wakaona hii mechi ni vyema wakaileta Songea kwa maana mkoa wa Ruvuma, ili wakazi wa mkoa wa Ruvuma ambao wale wenye kiu ya kupata kuona michezo ya ligi kuu kwa muda mrefu ambao hawajaona, basi wapate kuona live. Mimi niwashukuru sana kwa hilo, lakini nikiwa kama mwakilishi wa kanda pia nitoe fursa hii kuomba timu zingine, bado tuna uwanja kama alivyosema Ruvuma kuna uwanja bora, basi ni vyema Zikaiga mfano mzuri ambao umeonyeshwa na Mbeya Kwanza.
Na sasa mkoa wa Ruvuma ndiyo maskani yao, na kama unavyoona nyuma yangu ni kikosi cha Mbeya Kwanza kikiwa kinafanya mazoezi kuelekea kwenye mchezo wao wa hivi karibuni dhidi ya Mbeya City, mchezo utakaopigwa hapa katika dimba la Majimaji. Na kutoka sasa na kuendelea, uwanja wa nyumbani wa Mbeya Kwanza ni dimba hili la Majimaji hapa katika manispaa ya Songea. Mara baada ya kusikia Mbeya Kwanza pamoja na viongozi wa soka mkoa wa Ruvuma wakielezea ujio wa Mbeya Kwanza katika uwanja wa Majimaji, hapa nimepata fursa ya kuzungumza na wadau wao wanasemaje baada ya kusikia taarifa hii ya Mbeya Kwanza kutumia uwanja wa Majimaji kama uwanja wao wa nyumbani katika michezo iliyosalia katika Ligi Kuu Tanzania Bara.
Ni mpongeze mkurugenzi wa Mbeya Kwanza, ndugu yangu, rafiki yangu Bwana Shirazi. Alichokifanya ni kitu kikubwa sana. Ni kitu kikubwa kwa sababu watu wa mkoa wa Ruvuma kwa muda mrefu tumekuwa tuna kiu ya kupata timu ambayo itakuja hapa na kutumia uwanja huu kama uwanja wetu wa nyumbani. Kama unavyoonekana uwanja wetu unavyouona baada ya marekebisho kutokana na ile fainali ya nusu fainali ya FA ambayo ilichezwa hapa, Simba wakapata ushindi wa goli 1 dhidi ya Azam. Baada ya hapo uwanja wetu umekuwa ukitumika kwa ligi daraja la pili, basi kwa maana ya timu ya Tunduru Korosho na timu ya Majimaji ndio wamekuwa wakiutumia. Na sasa hivi pengine tumepata neema ya kituo cha Alasiero, ndio unauona uwanja uko busy, lakini otherwise uwanja uko free. Na kwangu mimi ninachoweza kusema kwamba Mbeya Kwanza ni kama vile wamechelewa. Wamechelewa kwa sababu sisi tuko tunatarajia kabisa mapema Bwana Shirazi angekuja kuikabidhi timu huku, na kwa nature ya mkoa wetu wa Ruvuma jinsi ulivyo, hasa eneo letu hili la Songea, nadhani Mbeya Kwanza wamefanya maamuzi sahihi sana kutokana na watu ambao wamekuwa na mwitikio mzuri viwanjani.
Neno lako kwa wageni ambao wanakuja.
Hapa kwanza tunamkumbuka, kwa swali lako moja kwa moja nimemkumbuka ndugu yangu, kaka yangu, menta wangu, Kapteni Damiano Komba. Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahala pema peponi. Kwenye wimbo wake wa mwisho kabisa ambao aliwatungia Chama cha Mapinduzi alisema Songea ni ile ile, Ruvuma ni ile ile, akataja mikoa na chama chake cha CCM kwamba ni ile ile. Nachowaambia wapinzani, Songea ni ile ile, uwanja wa Majimaji ni ule ule, na wanaruvuma wanasema hii sio Mbeya Kwanza, sasa hivi hii ni Ruvuma Kwanza, sasa hivi hii ni Ruvuma Kwanza. Kwa hiyo timu hii ya Mbeya Kwanza sasa hivi ni Ruvuma Kwanza, na wana Ruvuma tunaipa sapoti yote. Kwa hiyo Jumamosi matokeo ya kwanza yanakwenda kupatikana positive kwa ajili ya timu hii ya Mbeya Kwanza. Kwa hiyo wajiandae wana Ruvuma wote, kama unavyowaona huko nyuma, wote wako pamoja na Mbeya Kwanza, na unaweza ukaona siku ya kwanza tu Mbeya Kwanza wameuza zaidi ya pisi 100 za jezi. Naamini kabisa inawezekana ni historia ambayo hawajawahi kuweka. Hiyo ni historia kubwa sana, na hii inaonyesha ni mapenzi ya dhati kabisa ambayo timu ya Mbeya Kwanza wameyapata kutoka hapa kwa mkoa wa Ruvuma, na ndio maana unatuona sisi watu wa mpira wote wa mkoa wa Ruvuma tuko pamoja na Mbeya Kwanza, na ninawaambia kabisa Mbeya City wakao mkao wa kuliwa.